Tuko mkoani Kigoma, hasa katika wilaya ya Kasulu, katika kutembelea miradi ambayo inatekelezwa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Mojawapo ya miradi ambayo imetekelezwa na wizara ni katika kuboresha vyuo vyetu vya walimu. Katika wilaya ya Kasulu tunavyo vyuo viwili, chuo cha Kasulu na chuo cha Kabanga cha walimu. Kwenye vyuo vyote wizara tumewekeza vya kutosha, tumeboresha mazingira ya ujifunzaji na ufundishaji. Tukianzia na chuo cha Kasulu, tumeboresha, tumeweka mifumo, tumejenga maabara za fizikia, kemia na biology pamoja na tehama. Tumejenga maktaba mpya ambayo itakuwa ni ya kisasa kabisa yenye mifumo ya tehama. Tukija kwenye chuo cha Kabanga, Kabanga ni chuo kipya, mifumo yote ni mipya, majengo mapya na mazingira tumeboresha kwa kuweka mifumo ambayo ni rafiki kwa mazingira. Tumeweka mfumo wa kuchakata maji taka ambapo tunapata mbolea, maji yanatumika tena, tuna recycle, yanatumika katika kuotesha mimea, kumwagilia miti, lakini tunapata gesi ambayo tunaitumia katika kupika. Yote hiyo ni katika swala zima la kutunza mazingira, hasa kutekeleza agizo la Ofisi ya Makamu wa Rais ambayo inatutaka taasisi zote za elimu, shule, vyuo vya walimu na taasisi zote za elimu kuacha matumizi ya kuni. Sisi kama Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia tumeanza kutekeleza hilo agizo hata kabla wenyewe walikuwa hawajasema, lakini sisi tulishaanza. Cha msingi ni katika kuboresha mazingira kwa ajili ya kutoa elimu bora hasa kwa walimu wetu ambao tunawafundisha kwenye vyuo vyetu, ili wakienda kule mashuleni waweze kuwa mfano bora na waweze kufundisha kitu ambacho wamejifunza shuleni.
Mradi wa kuendeleza elimu ya ualimu. Mradi huu ni mkombozi kwa elimu ya ualimu nchini kwa kuwa umewekeza katika maeneo mbalimbali ya kuhakikisha kwamba elimu ya ualimu tunaiboresha na tunapata walimu bora watatufundishia watoto wetu katika mashule na kukuza kiwango cha elimu katika nchi yetu. Kwa upande wa chuo cha Kabanga, hiki ndiyo kimenufaika zaidi kwa sababu hapo awali walikuwa wakitumia majengo ya zamani ambayo yalikuwa na umiliki katika taasisi ya kidini, ila sasa chuo hiki kimejengewa majengo mapya ambacho haya majengo ni au niseme kwa sasa chuo hiki ni chuo cha mfano. Ni chuo cha mfano kwa namna gani? Ni katika namna ya kuweza kutunza mazingira na ubunifu wa kijani. Ukija katika chuo hiki cha Kabanga utaona miundombinu yake ni rafiki kwa mazingira, majengo yamejengwa vizuri kiasi kwamba hata matumizi ya nishati ni kidogo kwa kuwa yamezingatia nyanja zote za majengo ambayo tunasema kwa Kiingereza ni green design.
Kwanza, kwa niaba ya Jumuiya ya Chuo cha Ualimu Kabanga, naomba kuwasilisha shukrani za dhati kabisa kwa serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kufanikisha ujenzi wa majengo mapya ya Chuo cha Ualimu Kabanga. Miundombinu ambayo imejengwa kwa kiasi kikubwa, tumepata madarasa ya kutosha tofauti na yale yaliyokuwepo kule awali. Tuna madarasa 10 yenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 800 kwa mara moja. Tuna pia mabweni, mabweni yamejengwa mawili kwa kiwango cha chini 400, lakini wanaweza kukaa wanachuo zaidi ya 600 kwa sasa. Miundombinu mingine kama bwalo nachukua watu 800, ukumbi watu 1000, na tuna dispensary, zahanati na vitu vingine. Kwa upande wa kuboresha ufundishaji na ujifunzaji, baada ya kuboresha mazingira hayo, nazungumzia sasa suala la vifaa. Serikali imetuletea samani kwa maana ya vifaa kama madawati, tumeletewa vitanda, meza kwenye majengo yote ambayo yamejengwa. Lakini pia tumeletewa vitabu, maktaba yetu ina vitabu vya kutosha ambavyo wizara imeleta. Tumepata pia kompyuta. Karne ya 21 inamtaka mwalimu mwenye stadi za tehama. Kwa hiyo tumeletewa kompyuta zaidi ya 55.
Ambazo ziko kwenye maabara yetu ya TEHAMA. Na tuiahidi serikali kwamba ubora wa elimu na mafunzo katika chuo hiki utaimarika zaidi hasa baada ya uwekezaji huu mkubwa.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.